Ameuawa kwa kupigwa risasi katika eneo la Chepkesin, Bartabwa, kaunti ya Baringo kufuatia uvamizi uliotekelezwa na wezi wa mifugo. Aidha, wakazi wameanza kuhama makwao kufuatia uvamizi huo leo. Kwa mujibu wa mbunge wa wadi ya Chepseon, Reuben Chepsongol, hali ya taharuki imetanda katika eneo hilo kufuatia uvamizi huo. Walioathirika pakubwa ni watoto na wanawake, huku shule za msingi za Chepseon, Kisumet, Chemoe na Tuluk zikifungwa kufuatia ukosefu wa usalama eneo hilo.
Elekea sasa, watoto tutafanyia nini? Tunafanya nini? Na askari imeenda na sasa hata mtu ameuliwa huko, hata sisi na wasiwita hatujui mahali pako. Sasa sisi tunaelekea wapi? Serikali atuambie mahali pa kuelekea, ama akuje tupeleke tuende tuishi Kabarnet na hawa. Sasa sisi ni wanyama ama sisi ni wanadamu? Jamini, tutafanya nini? Hata unaona saa MC yako hapa analia, hana uwezo, anatuangalia tu. Sasa tutafanya nini? Na tumeangamia namna hii, watu wanauliwa kila mwaka, tumepoteza watu wengi.
Sasa askari watu wangapi askari wamewawa hapa? Chief ya eneo hili iliweza kuuawa na hakuna hatua serikali walichukua. Askari wengi waliuawa hapa, hakuna hatua serikali walichukua. Wanataka watu wauawe mpaka lini ndio waweze kuchukua hatua? Leo hii tayari ninapoongea hapa, nafikiri wale maafisa wa serikali wataconfirm. Tunapoongea hapa tayari tumepoteza askari.
Malilio yetu itaenda wapi? Itaenda kwa wananchi ama itaenda kwa serikali? Uhuru, hebu angalia mbele na nyuma. Hao watu wetu ati tunaitanga maji.